Wanawake ni watu ambao wanaanza dharau baada ya kugundua kuwa anapendwa sana. Yaani mwanamke ukionyesha kuwa unampenda, ndipo anaanza kukudharau, kwa maana anajua hautaweza kufanya kitu chochote kwa sababu anakupenda. Ila mwanamke asipopendwa, asipoonyeshwa upendo wowote na mwanaume, huwa anakuwa ni mtu ambaye ana heshima ili mwanaume aweze kumpenda. So wanawake ni watu ambao hawajawahi kuelewekaga kamwe.
Kwa nini wanaume wenye mvuto sana kwa wanawake au wanaume wenye thamani huwa wanawapotezea sana wanawake? Hiyo ndi sababu. Wanaume wenye thamani huwa hawaogopi kuwa peke yao. Wanaume wengi wanaogopa kuwa single, yani akiwa single anakuwa hana amani. Umeona? Ndio maana anajaribu kumfanya mwanamke awe karibu, yani yuko tayari kufanya lolote kwa ajili ya mwanamke. Ukiwa yani unaogopa kuwa single, mwanamke anaweza akajua, kwa sababu mwanamke anaona the way unavyomtafuta, unamtafuta asubuhi, kila muda unamtafuta, baby naomba tuonane, baby naomba. Yani mwanamke hapati hata muda wa kupumua, kila muda unataka kuwa na mwanamke. Yani unajaribu kujiliwaza kwa kutumia mapenzi. Mwanamke anajua kabisa mimi, yani ukiwa naye kwenye mahusiano anajua kabisa huyu mwanaume hawezi kuishi bila mimi, huyu mwanaume ananihitaji. Sasa sisi kama wanaume hatutakiwi kuwahitaji wanawake, tunatakiwa kuwataka wanawake. Yaani unapokuwa na mwanamke kwenye mahusiano, usimfanye mwanamke wako awe kila kitu, mfanye awe sehemu ya maisha yako. Wanawake hawajui wenyewe, wanasema bwana, mimi nataka nikiwa na mwanaume, mwanaume ndo anifanye mimi ndo kila kitu kwake. Lakini hapana, ukimfanya mwanamke kuwa kila kitu kwako, yeye mwenyewe hatafurahia ukiwa naye. Yaani unatakiwa umtake mwanamke, yani umfanye kuwa sehemu ya maisha yako, ila sio kila kitu kwenye maisha yako. Nikupe mfano mdogo. Unahitaji oxygen ili uishi. Yaani huwezi kuishi bila oxygen. Oxygen ikikatika ndani ya muda mfupi utasuffocate. Umeona? Lakini unaweza kuishi bila simu. Unataka simu lakini unaweza kuishi bila simu. Simu ni ya muhimu sana, ila unaweza kuishi bila simu. Ukaishi kabisa bila simu, maisha yako yakaenda. Yaani usimiliki simu, ukaishi maisha yako yakaenda. Hiyo ndio tofauti kati ya kumtaka mwanamke na kumhitaji. Kumhitaji ni kwamba mwanamke akiondoka unajihisi kufa kufa. Alafu kumtaka mwanamke ni kwamba unapenda kuwa kwenye mahusiano na mwanamke, lakini hata asipokuwepo sio kwamba maisha yako yatavurugika, utakuwa na amani tu. Yeah. Kwa hiyo ukishakuwa na ile hali kwamba wewe unaweza kuwa na maisha mazuri, unaweza kuwa uko comfortable bila kuwa na mwanamke, mwanamke anakupenda, yani unakuwa na mvuto sana kwa mwanamke. Umeona? Yaani mimi sasa hivi hapa nilipo, sihitaji nipate mwanamke ili niwe na usingizi mzuri. Sihitaji niwe na mwanamke ili niwe na furaha. Japokuwa nawapenda wanawake, sijawahi kuwachukia wanawake. Yaani labda kama kuwachukia ni huko zamani, lakini sasa hivi nawapenda sana wanawake. Wanawake ni wazuri. Yaani kuna ile hali kwamba wewe kama mwanaume unavutiwa kuwa karibu na wanawake, unavutiwa, yani wana energy fulani nzuri fulani ya kike ambayo wewe sisi wanaume hatuwezi kuizalisha. Wanawake wanayo, wamejaliwa. Wamejaliwa hii energy na Mwenyezi Mungu ambayo sisi wanaume hatuna. Kwa hiyo inapendeza kuwa na mwanamke, lakini mimi simuhitaji mwanamke ili niwe na amani. Yaani mimi nalala usingizi mzuri sana nikiwa single. Yaani naishi vizuri mno, nanenepa, na yaani nakula bata nikiwa single kuliko nikiwa kwenye mahusiano. Mwanamke akishajua unamhitaji kwenye mahusiano, yaani akijua kabisa yani wewe bila yeye mambo hayaendi, huwa ndio anakuanzishia dharau na anaanza kutumia huo udhaifu kwako, kukutumia wewe kupata vitu anavyovitaka kutoka kwako, kufanya nini, yani anaanza kukutumia, yani anakuendesha. Lakini akijua kwamba huyu jamaa yani hata nisipokuwepo kwenye maisha yake ataishi vizuri, atanenepa, hata nini, anakuheshimu. Okay. Namba mbili, mwanaume mwenye thamani anakuwa bize na mambo yake, yaani anakuwa bize. Ukiwa bize, mwanamke anakuwa anavutiwa na wewe. Lakini wewe kila muda tu uko free free, yani mwanamke akikupigia simu muda wote unapokea, mwanamke akitaka kuonana na wewe muda wote, mwanamke anapoteza tumaini, kwa sababu wanawake huwa wanawaza future kwamba huyu mwanaume kama yuko kama loose ball hivi, tunaelekea wapi kimaisha kama hana hata dreams. Yaani wewe unatakiwa uwe na kitu fulani ambacho unakifanya unakipenda kuliko mahusiano. Mahusiano yawe sehemu yako, lakini yasiwe kila kitu kwenye maisha yako. Hii unaweza ukaigiza, lakini ukiigiza mwanamke anajua. Yaani ukiigiza ukasema bwana, labda nisipokee simu za mwanamke, nisijibu message kwa wakati, lakini niwe bado namtamani, sina kitu chochote kwenye maisha yangu, mwanamke anajua.
Kwa sababu baada ya muda akiangalia kwenye maisha yako haoni mabadiliko yoyote uliyoyapata. Kila siku unamwambia uko busy, lakini uko vile vile. Mwanamke anajua kabisa huyu jamaa anaigiza. Lakini ukiwa busy kweli mwanamke anajua. Wala hahitaji kumwambia eti kwamba mimi huyu jamaa ananichezea drama, hamna. Mwanamke anajua kabisa huyu jamaa yuko busy. Sijui wanajua vipi, mimi sijui, lakini huwa wanajua. Sio lazima uwe unafanya vitu vikubwa sana, yani ndio uwe busy, hamna. Wewe tu ratiba yako iweke katika maisha yako, ratiba yako iweke iwe full. Unaweza kutoka kufanya hiki unafanya hiki, kutoka kufanya hivi nitafanya usafi, kutoka hapa nitafanya, yani usiwe uko loose ball tu huna cha kufanya, hamna. Vipo vitu vingi vya kufanya. Hata kama huna kazi unaweza ukatafuta kazi, muda fulani unaenda kujifunza music, muda fulani unaenda gym, muda fulani unaenda kuzungumza na washikaji, unaenda kuangalia mpira, yani ratiba yako iko busy, umeona? Alafu unaacha muda mdogo kwa ajili ya mwanamke. So mwanamke ndo anakuwa kila kitu. Sababu nyingine kwamba wanaume wenye thamani huwa wanapotezea wanawake ni kwa sababu ya kuondoa pia kiburi. Yaani wanawake wengine wana kiburi kwa sababu wanajua kwamba kila mwanaume, yani wenyewe wameumbwa kuja hapa duniani kwa ajili ya kusujudiwa. Na hii tunaisababisha wanaume wenyewe. Wewe nenda kwenye social media sasa hivi, angalia mwanamke anaweza akaposti picha fulani, kapendeza tu, yuko vizuri. Angalia mijanaume kwenye comment. Yaani watu hawamjui yule mwanamke wani, lakini kwenye comment wako kama mbwa. Hey, unaonekana vizuri, mrembo, sijui nini nini, uko wapi? Hapo sasa angalia mwanamke anavyojibu. Anaweza kukuta pale mwanamke anaangalia zile comment, hawajibu hata mmoja wala like zile comment. Anaenda ana reply kwa yule mtu ambaye labda anafahamiana naye na nini. Kwa hiyo ile hali mwanawake inawapa kiburi fulani kwamba wanaume wanatuhitaji sana, yani wanaume yani ni kama mambwa. Yani wanaume sisi tumekuja hapa duniani kusujudiwa wanaume. Sasa wewe mwanaume mwenye thamani huwa anatakiwa ampotezee mwanamke kwa sababu hii inaondoa majivuno yake. Wewe kama ni mwanaume usiende kucomment kwenye picha ya mwanamke ambaye hufahamu. Yaani unaenda kumsifia sijui nini nini nini. Mara sijui kaposti picha hivi huko baby DM ndo ai unamwaga ma message huko, ma message karibia 60 hayajajibiwa. Kwa kufanya hivyo na wewe unawekwa kwenye ile kundi la mbwa wenye njaa. Mwanamke anaona hawa wanaume wote maboya tu. Lakini wewe kitendo cha wewe kujitenga, kwenda kinyume tofauti na wanaume wenzako wanavyoenda, tayari mwanamke anaanza kukuchukulia tofauti kwamba huyu mwanaume anajitambua, huyu ni mwanaume mwenye thamani. Na mwanaume kama huyo mwanamke hawezi akamuonyeshia dharau. Okay? Pia kumpotezea mwanamke kunamfanya mwanamke ajue kwamba wewe una machaguzi zaidi yake yeye. Yaani yeye sio mwanamke peke yake tu. Una uwezo wa kupata mwanamke mwingine zaidi yake. Kwa hiyo unajua sometimes mwanamke anaweza akawa anafanya kitu ili mradi tu anapo kumpotezea imaanishi tu uwe busy kwenye message. Hata anapo sometimes mwanamke anaweza akawa anajipitisha umtongoze, anavaa nusu uchi, anakaa kimitego ili umsifie, wakati wanaume wengine wote wametoa macho wanamshangaa yeye. Anapita sometimes mwanamke anaweza akajua mimi maumbile yangu ni ya kuvutia kimapenzi, lakini akavaa nguo ambayo inamchora maumbo yake nini, akitembea nini makusudi. Kuna ile video ilivuja watu wako Kariakoo wanamshangilia mwanamke. Sasa ule ni ujinga. Mwanamke wote nyinyi kashaweka kundi moja la kuwadharau. Mwanamke sometimes anaweza kufanya kitu makusudi, yani anavaa nguo ambayo anajua hii nikipita wanaume wachomoi, alafu anapita mbele yako. Sasa wewe kama mwanaume mwenye thamani hutakiwi kwenda kama wanaume wenzako wanavyofanya. Wewe unapotezea, unaweza kumwangalia mara moja ukampotezea. Mwanamke anakuheshimu kwa sababu anajiuliza mbona wewe uendi sawa sana na wanaume wenzako? Kwenye akili yake anajua wanaume wote ni mambwa. Lakini sasa wewe ukiwa unaenda tofauti, anapojilengesha umtongoze, anapokupa eye contact labda utamapproach, wewe kama uko busy na mambo yako umapproach. Kama labda anapojisogeza sababu sehemu mwanamke anaweza kukaa njiani tu ili mradi umpite umguse. Wewe ukafika pale ukamwambia bwana sogea, nataka nipite hapo. Yaani avokuona utegeki, yani mwanamke anakuheshimu. Anaona kwamba wewe uko tofauti na wanawake wengine, wanaume wengine. Pia wanaume wenye thamani wanajua kitu kimoja kwamba ukimpotezea mwanamke inamfanya mwanamke akuheshimu. Yaani hata kwenye maeneo ya kazi, kwa mfano kama wewe una labda ni kiongozi, viongozi wengi wanavijua, yani kwenye maeneo ya kazi, sehemu ambapo unasimamia watu, ukianza kumtaka mwanamke yote kimapenzi ile eneo, dharau zinaongezeka. Yaani yule mwanamke anaanza kujaribisha tofauti. Yaani mwanamke anapojua unamtaka kimapenzi, tayari ameshakutoa point. Kuna point fulani anakutoa. Lakini kama wewe ni kiongozi, unaongoza sehemu fulani, alafu yani wanawake kwanza watakujaribu kwamba je, unapagawa na haya makalio yangu mpaka ukaniachilia nifanye vitu fulani. Kama umewakataza watu wote wasifanye, wote tumekatazwa bwana tusichelewe. Lakini mwanamke akaja siku hiyo akajua kabisa nimechelewa, afu anavaa kimitego mitego nini, Ili mradi wewe uanze kumsifia, mrembo, sijui nini nini nini, uko hivi, umwangalie kimapenzi, atakuvunjia heshima. Yaani ukinasa kwenye huo mtego, kila siku atakuwa anachelewa, kwa sababu atajua mimi naweza nikatumia uzuri wangu, sawa, kufanya ni kwepe kwepe mambo fulani, kukwepa kwepa sheria, yani kufanya nitakuwa natumia dharau, nitakuwa nawavunjia watu heshima kwa sababu mimi ni mzuri. Kwa hiyo mwanaume mwenye thamani anajua kabisa kwamba mwanamke akisha kutega kimapenzi ukategeka, tayari ashakutoa point. Kama hata ni kiongozi nini, tayari yani ataanza kufanya fanya vitu mpaka watu wataanza kukulalamikia. Kama upo kwenye position of power, watu wataanza kukulalamikia, bwana mbona unapendelea huyu mwanamke amekushika akili. Kwa hiyo wewe kama mwanaume mwenye thamani unatakiwa umuonyeshe kwamba sitegeki. Hata aje amevaa nusu uchi, lakini amevunja sheria, unamwambia hapo umevunja sheria na unamwadibisha. Yaani mwanamke anakuogopa, anakuogopa vibaya sana. Yaani mwingine anaweza akakujaribu, naomba namba yako ya simu, akamwambia mimi sitoi namba yangu ya simu kwa wafanyakazi, au mimi siwezi nikakupa namba yangu. Kwa nini nikupe namba yangu ya simu? Yaani unamkataa. Yaani ile hali ya kumpotezea mwanamke anakuheshimu. Yaani anaona da, huje. Kwa sababu mwanamke kama hawezi kukutega wewe kimapenzi, kama hawezi kukupata wewe mwanaume kwa njia ya kimapenzi, anakupata kwa njia gani nyingine? Hawezi. Kwa akishajua mimi hii silaha yangu ya mapenzi au silaha yangu ya uzuri haifanyi kazi kwa huyu bwana, lazima atajinyenyekeza, lazima atakuwa mpole kwako.